Shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Azam Sports 1 HD. Karibu sana kwenye dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Kuna mengi ambayo tunakwenda kuyatazama hii leo, hasa ukizingatia ilikuwa ni weekend bora, weekend aina yake ambapo tumeshuhudia michezo mbalimbali mikubwa na yenye mvuto sana, na hatimaye tunakwenda kuianza wiki nyingine baada ya kushuhudia timu kubwa kutoka Tanzania zikiwakilisha vyema kwenye michuano ya kimataifa. Lakini mbali na hapo, tulishuhudia Azam FC akimshushia mtu kichapo cha goli 5, na si goli 5 pekee, Kipre Jr akiwa mjadala mkubwa baada ya mchezo huo kumalizika. Kwangu mimi pengine ndio ulikuwa mchezo bora zaidi kuwahi kumshuhudia Kipre Jr akiwa katika ubora wa hali ya juu zaidi akiwatumikia Azam FC. Na hayo na mengine mengi tutayaangalia hapa nikiwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, Leonard Musikula, Michael Fidely ama Kashinde pamoja na Charles Abel. Mko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mwanamizi, mbona unatabasamu mimi nikimtaja Michael?
Unajua wachonganishe sana ndugu yangu.
Mimi nimemtaja Michael, wewe mwanamizi unacheka.
Na kashazoea kufanya hivyo.
Mimi ngoja kwanza. Mimi nimeanza kutabasamu wakati wewe tangu una introduce kipindi, mimi nilikuwa nishaanza nile.
Ulikuwa unatabasamu nini Charles?
Mimi nimefurahi tu ndugu yangu.
Umefurahi.
Nimefurahi.
Mwandamizi huwa hakosi jambo.
Mimi nimefurahi.
Nikwambie kwa sababu gani Charles kafurahi?
Ah, wewe unamsemea.
Nikwambie kwa sababu gani Charles kafurahi?
Unamlisha maneno.
Najua nikwambie kwa sababu gani kafurahi.
Eh.
Leo tarehe ngapi? Basi tusimalize.
Mimi nimefurahi
Tuendelee na maisha mengine. Sawa.
Aha.
sababu kuna ndugu yangu anafanya kazi ya bodaboda. Kwa hiyo amenifurahisha, kuna message kanitumia, kwa hiyo nimefurahi.
Haya bwana, ligi kuu sasa hivi ni timu mbili pekee zimeweza kuwashushia watu kichapo cha magoli 5. Young Africans ama wananchi pamoja na Azam FC ndizo timu pekee ambazo zimewashushia watu vichapo vya magoli 5. Nadhani ndio kichapo kikubwa zaidi mpaka sasa ligi kuu NBC kwa msimu huu. Sasa kwa kwanza tuanze kwa kuangalia namna ambavyo michezo kadhaa mikubwa ilivyopigwa weekend iliyotoka kumalizika. Tuanze kwa kuwatazama Azam FC ambao wao waliminyana na Mtibwa Sugar. Mchezo ulimalizika kwa Azam FC kupata ushindi wa magoli 5-0. Mchezo ulikuwa ni wa kasi sana, lakini ukijaribu kuangalia kupoteza Mtibwa haikuwa habari, ama kupoteza Mtibwa ni habari, lakini Mtibwa kushushiwa kichapo cha goli 5 ilikuwa habari ya kusisimua. Pengine nianzie kwako Leonard Musikula. Hawa jamaa wamekwama wapi ama walikwama wapi kwenye mchezo huu? Ni mbinu tu waliingia kwenye mfumo ama pengine kuna namna na kwao pia kulikuwa kuna changamoto kwenye baadhi ya maeneo kwenye mchezo dhidi ya Azam?
Unajua imefikia hatua sasa ya, kwangu mimi imekuwa ni kama tuseme ni kama kusukuma ukuta hivi kwa upande wa Mtibwa Sugar. Inafikia hatua sasa kama unakuja kuichambua Mtibwa inakuwa ni story ni ile ile. Kwa sababu ukitazama madhaifu ambayo yameonekana tangia mwanzo wa msimu unaanza ni yale yale. Na sababu ya changamoto hizo sio kocha, yani sio benchi la ufundi. Mimi ukiniambia kuja hata kwa kocha mpya kwenye kocha cha Mtibwa Sugar, hiyo sio solution. Mimi naanzia mbali zaidi. Naanza kwenye pre-season yao ilikuwaje? Naanza kuangalia wamesajili vipi? Umenipata? Yaani kuna maeneo ambayo Mtibwa ameanza kufeli kabla hata msimu haujaanza. Na kitu kikubwa ambacho kimekuwa kinaigharimu Mtibwa, hawa refresh kikosi. Yaani hata kama ukileta watu wapya ni wale ambao wamestruggle kwenye timu zingine, wanakuja kwenye timu yao.
Lakini wamekuwa wanapandisha vijana au akademi zao sasa hivi hazizalishi ubora ule kama ambao walikuwa nao kwa kina Kibwana, Kibabage, Job na wengine.
Kwa kupandisha vijana, lakini hao na nikikuuliza vijana ambao wamepandisha ni wangapi kwenye kikosi?
Msimu nimeona kama wawili watatu hivi.
Na haya, na katika hao ambao wamepanda, angalia wale ambao sasa wanabidi wawape exposure hao vijana ni kina nani? So umeelewa? Kwa sababu inafikia hatua nyingine kwamba sio muda wote huyo kijana atakuwa anachukua mpira kutokea nyuma aje afunge goli. Kwa hivyo mimi kwangu hizo ni changamoto kubwa za Mtibwa. Hii ni game ambayo tu imeendelea kuonyesha kwamba Mtibwa wana udhaifu kwa kiasi gani, na Azam FC wameweza kutumia na
Wanasema tuanze upya, kuna boko limetokea. Mmetoa boko gani ndugu zangu?
Umeona pale kuna sehemu.
Junior miongoni mwa wachezaji ambao.
Yes, shukrani sana kwa kuichagua Azam Sports 1 HD. Karibu sana kwenye dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses. Kama ilivyo ada, huwa tunakutana hapa kila siku ya Jumatatu kuangalia michezo yote iliyopigwa wiki ya nyuma ama wiki iliyotoka kumalizika. Kiufundi na kitaalamu, nini kilitokea, lakini pia nini kifanyike kuelekea kwenye michezo mikubwa inayofuata. Na nikukumbushe, michezo ambayo tunaiangalia hapa ni ile mikubwa ambayo imepigwa kwenye chaneli mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kisimuzi cha Azam. Weekend iliyotoka kumalizika kulikuwa kuna michezo mingi kweli kweli. Ligi kuu ya NBC kutoka C mpaka T. Hatari sana. Haya bana. Haya, ligi kuu ya NBC iliendelea kwa michezo kadhaa kupigwa, lakini mbali na hapo kwenye michuano ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa kama ilivyo ada, Tanzania inawakilishwa na timu mbili na ni Simba na Yanga ambao pia walikuwa mzigoni weekend iliyotoka kumalizika. Hiyo ndio mijadala mikubwa ambayo tutajikita zaidi kwenye kuitazama kiufundi na kitaalamu. Michezo waliocheza ilikuwa na changamoto gani, faida gani, lakini pia wapi pa kuongeza ama nini cha kupunguza kuelekea kwenye michezo inayofuata. Kama nilivyokuambia hapo awali, jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, lakini pia Michael Kashinde pamoja na Leonard Musikula. Mko vizuri au
Tuko poa.
Tunamshukuru Mungu.
sio? Ndugu yangu anatabasamu sana. Mwandamizi, una shida gani? Au umefurahi?
Kutabasamu nako shida
Kutabasamu, kuna mtu anatabasamu sana, unajua kuna jambo.
Kaka, ningenuna ungeniambia unanuna sana.
sana.
Nimetabasamu utaki.
Kaka mimi mzee wa Nongwa.
Wewe nongwa una.
Ndio maana naongea anatabasamu.
Wewe nongwa una kaka. Wewe nongwa una.
Mimi sina Nongwa.
Unajaribu nongwa.
Au sio?
Ya nongo ana.
Mwenye Nongwa mtozi. Mwakalobo. Haya bana, mimi nitawaambia watazamaji kwa sababu gani Charles Abel amefurahi, anatabasamu. Unajua kuna tarehe ukiona watu wanatabasamu, hawatoki kujiuliza mara nyingi zaidi wanatabasamu kwa sababu gani. Tuweke nukta hapo, tuendelee na program.
Na inategemea ni nani huyo anayetabasamu, kwa sababu sio watu wote.
Charles Abel akitabasamu, ujue kuna tarehe zinakuwa zimefika na ana tarehe zake. Na hizi tarehe Charles ukimpigia simu akipokea, anakwambia we nani, mjieleze kwanza eh? Unaambia bana mimi Kenny.
Keni upi?
Kwanza Kenny upi? Unaanza kujieleza sana. Haya, tulikuwa tunauza chai kidogo, wakati fulani maisha hayataki kuwa magumu sana. Lazima muenjoy maisha alafu kazi pia iendelee. Bana, tunaangalia michezo yote mikubwa ambayo imepigwa wiki iliyotoka kumalizika. Na kwa kwanza tuanze kwa kutazama ligi kuu ya NBC, mchezo mkubwa uliokutanisha Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo huo ulimalizika kwa Azam FC kupata ushindi wa magoli 5-0. Mtibwa kufungwa magoli 5-0 dhidi ya Azam FC ilikuwa ni habari ya kusisimua kwa sababu ukijaribu kuangalia uzani ama mzani uliopo kwenye timu za ligi kuu ya NBC sasa hivi uko juu sana, lakini nadhani pia inakuwa timu ya pili hivi sasa kushuhudia ikimshushia mtu kichapo cha goli 5, kiachana na pia na dabi ambayo pia mnyama alipasuka goli 5. Pengine tuanzie kwako Charles Abel. Mtibwa wamekwama wapi? Maana kufungwa kwenye mechi ni kawaida ama ni habari, ila kufungwa goli 5 inasisimua.
Kwa trendi ya Mtibwa msimu huu, mimi kwangu haikuwa jambo la ajabu kuona akipoteza dhidi ya Azam kwa idadi kubwa ya mabao. Kwa sababu kwanza safu yao ya ulinzi imekuwa ina shake. Kwa ukiangalia msimu huu sidhani kama zinazidi mechi tatu ambazo Mtibwa amemaliza bila kuruhusu bao. Kwa hiyo maana yake huu ni mwendelezo. Sasa tuna usemi wetu wenyewe wanasema kuna wakati Mungu anakushikia lakini kuna wakati Mungu anakuacha sasa mwenyewe upambane, ndio ambacho kilikuta katika mchezo dhidi ya Azam. Sasa nadhani changamoto kubwa ni immaturity katika eneo lao la ulinzi. Wana kundi kubwa la wachezaji ambao hawajapevuka katika eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo wanajikuta wanafanya schoolboy mistake, makosa ya watoto wa shule katika ulinzi. Unaweza ukaona katika mchezo huu dhidi ya Azam kuna makosa mengi ambayo walikuwa wanafanya, inaonekana kabisa ni timu ambayo inakosa kiongozi katika eneo la ulinzi. Leo imefika katika zama ambazo Mtibwa Sugar inamtegemea mchezaji kama Oscar Masai awe kiongozi wa safu ya ulinzi ya Mtibwa, ambaye unajua katika mchezo wa mpira Kennedy unachezwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja kwa maana katika vyumba vya kubadilishia nguo.
Yeah.
Na unachezwa pia kichwani. Timu lazima inakuwa na kiongozi ambaye anaweza akaipanga timu ndani ya uwanja hata inapokuwa katika vyumba vya kubadilishia nguo. Sasa ukiangalia katika misimu hivi karibuni Mtibwa Sugar inampoteza hiyo character ya kuwa na viongozi, wachezaji ambao wanaijua Mtibwa, wachezaji ambao wamepitia nyakati ngumu wakiwa na Mtibwa, kitu ambacho unakuta wote inawezekana Oscar, mtu kama Oscar Masai ambaye ni nahodha, let's say amecheza ligi kuu katika timu nyingi tofauti tofauti, lakini hakuwahi kupata, tunaweza kusema hakuwahi Hajawahi ndani ya Mtibwa Sugar, yeye mwenyewe ni kama mgeni pia. Sasa wachezaji wa design hii kina Yasin Mustafa unavyokutanisha na wachezaji ambao wametoka katika kikosi cha vijana, wachezaji ambao wana experience, maana yake wanakuwa wote kama ni wapya na timu inakuwa inakosa stability katika eneo la nyuma. Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ambayo inaimaliza inaipa, sisemi inaimaliza, lakini inaiathiri Mtibwa ni weakness hiyo, kwamba inakosa kiongozi ambaye anaweza akaipanga timu, akaona makosa ya timu kiujumla, hasa katika ulinzi, na akatoa sauti ambayo watu wengine wakaifanyia kazi. Na hiyo kupevuka ni changamoto ambayo inaonekana inaiathiri Mtibwa Sugar.
Bwana Musikula, ni kama gari la Azam FC limewaka.
Uko sahihi, na limewaka na yani liko kwenye spidi kali sana. Yani lishafika hata spidi 120 huko kwa jinsi ambavyo performance ya Azam jinsi ilivyo. Na nafikiri ni dalili njema ya Azam FC kugombania taji la ligi kuu msimu huu, kwa sababu dalili zinaonekana na inaonekana nia wanayo, uwezo wanao na nguvu pia wanazo. Na ukifanya comparison ya Azam FC ya msimu uliopita na msimu huu ni quite different, kwa maana tofauti sana. Kuna sababu unaipatia hipi? Sababu kwanza ni kuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi, moja, lakini sababu kubwa zaidi ni kuweza kuchukua alama tatu hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ambao tumeona mpaka sasa hawajapoteza mchezo wote nje ya Dar es Salaam. Wameenda Dodoma, wamechukua sare, walipata sare, walipata suluhu bila kufungana, ingawa ile mechi ipo katika mikono mwa Azam. Wakaenda wakapata ushindi dhidi ya Coastal Union, wakaja wakapata ushindi dhidi ya EF. Ni maeneo ambayo walikuwa wanakosa matokeo ya pointi tatu. Lakini nikiangalia Azam sasa hivi inaonekana sasa kwamba tayari benchi la ufundi wamewakuta wachezaji ambao tayari wapo kwenye reli. Na nitakwambia kitu kimoja, Azam FC ya msimu uliopita unaona kwamba uongozi ulikuwa unajaribu kujenga timu kwa ajili ya msimu huu, na ndio maana uliona kuna baadhi ya nyota ambao hawakuweza kuclick kwa muda, hata akiwemo Kipre Jr. Msimu uliopita kuna muda alikuwa na struggle, umenipata, lakini inaonekana kwamba tayari sasa hivi ameweza kuclick kwenye kikosi, kwa maana ameweza kucope mazingira ya Tanzania na ameweza kujua acheze vipi na performance yake unaiona. Kwa hivyo kwa sasa hivi nafikiri Azam FC kwa dalili ambayo wanaweza kuionyesha ni dalili nzuri ya wao kuweza kutoa matumaini mazuri kwa mashabiki wao na hata wao kuitengeneza timu kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Kwa mimi sioni mpaka sasa hata mechi dhidi ya Yanga aliwapa uzani mkubwa sana Azam FC. Kwa hivyo nafikiri hicho ndio kipindi ambacho benchi la ufundi liweze ku maintain hii performance, maana ndio imekuwa changamoto kubwa sana Kennedy Moses kuweza ku maintain hii performance. Sasa una maintain vipi? Ina maana kuhakikisha kwamba unawajenga wachezaji wako wasibweteke na matokeo haya, kwamba kila mchezo uwe ni mpya kwao na uwe na uzani ule ule. Na Azam FC imekuwa ni timu ambayo imekuwa kama ikishinda kucope intensity ya kila mechi. Tukumbuka kuna kule mechi kutoka Maele kwamba Azam FC itakutana na Yanga na Simba ndo na atuisha misuli, lakini Azam FC hivi iko tofauti kabisa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimebadilika kwenye kikosi na wanaweza wakafanya vikubwa zaidi msimu huu.
Najaribu kuangalia mjadala ambao umekuwa ukizungumzwa sana sasa hivi. Ukijaribu kutazama Michael, Azam wanampachika mtu goli 5. Hilo haliwi mjadala mkubwa sana, lakini pia ni kama kuna kile ambacho kilikuwa hakionekani kwa kiasi kikubwa kwenye kikosi ni kama kimeanza kuonekana. Mtu kama Kipre kuingia kambani mara tatu, mjadala mkubwa bila shaka, sio?
Yeah, na nafikiri kuna sababu nyingi ambazo zinamfanya mchezaji kurejea kwenye ubora wake. Kipre msimu uliopita hakuwa na msimu bora sana. Lakini ujio wa kocha Dabo ambaye amewahi kumfundisha, sio? Manake anajua ni namna gani amtumie. Amewahi kumfundisha wakachukua ubingwa wa ligi. Manake anajua ni namna gani amtumie Kipre Jr. Kwa anakuja kwenye mechi za ligi msimu huu unamuona anaanza kubadilika. Manake tunaanza kusema impact ya kujuana, mwalimu anamjua mwanafunzi wake kwa sababu washawahi kufanya kazi, ina apply. Lakini pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu naweza kusema kama Azam walifahamu makosa yao msimu uliopita na kuelekea msimu huu kwanza ilianza msimu juzi kuelekea msimu ulioisha msimu wa jana wakafanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo, ingawa baadhi ya wachezaji hawakukliki, kina Tape Dinho, kina Kipre Jr, hawa ndio walipokuja. Walihitaji kuwa na wachezaji wenye ubora mkubwa, wakafanikiwa hivyo, lakini bado ikawa inaonekana shida kubwa ni kwenye eneo la kiungo mshambuliaji namba 10, lakini pia kwenye eneo la ulinzi, mlinzi wa kati wakafanya usajili msimu huu, wamemleta Fei, lakini pia kwenye eneo la kati ambapo anaweza kucheza mlinzi wa kati wamemwongeza Bangala ambaye pia anaweza kucheza vizuri kwenye eneo hilo. Tulishuhudia alicheza kwenye mechi ya Ihefu, sio? Kwa hiyo kuna quality ambayo Azam imeongezeka ni kwa sababu uongozi na benchi la ufundi wametambua mapungufu ya msimu juzi, msimu jana na msimu huu. Kwa hiyo wameboresha hayo maeneo. Baada ya kuboresha sasa, kinachofanyika hapa ni muunganyiko kwenye timu. Uwezo wa kufunga magoli matatu kwenye mechi zaidi ya tatu mfululizo sio jambo dogo, manake kuna kitu ambacho wachezaji wameelewana, mchezaji mmoja na mwingine ndani ya uwanja.
Chemistry ni kubwa bila shaka, pengine ndio imewafanya kuendelea kuwa na mwendelezo mzuri kwenye ufungaji. Tutazame michezo mingine kwa ufupi, ukijaribu kuangalia mchezo mwingine mkubwa ulikuwa unakutanisha Kagera Sugar ambao wao walimenyana na KMC. Charles Abel mwandamizi. KMC kama bado wanautafuta ule ambao wanautaka, kwa sababu ngome ilimalizika kwa sare ya goli ya 1-1, lakini ukijaribu kuangalia mwenendo wa KMC tangu michezo ya nyuma bado kuna sehemu ni kama anang'ang'ania licha kwa alidondosha alama mbili, ila kwa upande wa Kagera bado kama mambo ni magumu. Unaguna.
Unajua mimi naamini kuna timu zinaangushwa na wachezaji.
Kwa nini?
Unajua ukiangalia Kagera Sugar ni timu ambayo haikufanya usajili mkubwa. Trust ya mwalimu wakati wanaanza msimu ilikuwa ni kwa wachezaji ambao walikuwa kikosini. Sasa unapopata fursa kama hiyo kwa mwalimu kukuamini na kukupa fursa ya kuendelea kuitumikia, maana yake unatakiwa urudishe trust ya mwalimu kwako. Lakini ukiangalia namna ambavyo Kagera Sugar wanacheza ni timu ambayo haimpi, yani tunasema kwamba wachezaji hawajitoi kwa ajili ya mwalimu, na commitment yao ndani ya uwanja uioni kama ni timu fulani ambayo inahitaji kufanya kitu kupata matokeo mazuri. Tazama, ukiangalia huu mchezo baada ya Kagera kutangulia kupata goli moja, kulikuwa kunaonekana kabisa dalili za wazi kwamba KMC wangeweza kuchomoa kutokana na nini, namna ambavyo wachezaji yani Kagera Sugar ambavyo walikuwa wana approach mechi, hawakuonesha kama ni timu ambayo ina njaa ya kutafuta bao la ziada, na hawakuonesha kama ni timu ambayo inataka ilinde kile kitu ambacho kilikuwa nacho. Kwa hiyo nadhani mwalimu Meki ana kazi kubwa sana ya kufanya katika kutengeneza psychology, yani kuwajenga vichwani wachezaji wake, kwa sababu ukiangalia ilikuwa ni changamoto labda experience bado uwezo kwa sio kama haiwezi kawa utetezi, kwa sababu ukitazama ina kundi kubwa la wachezaji ambao ligi wamecheza kwa muda mrefu, maingizo ya wachezaji wa kigeni ni wachezaji ambao wana ubora, akina Deus Bukenya cheza national team ya Uganda, akina Dusani Galiwango ni wachezaji wakubwa kabisa. Ukija akina Obrey Chirwa, akina Anwari Jabiri, yani sio aina ya timu ambayo leo wanaweza wakaja na excuse kwamba labda wanakosa experience, lakini unaweza kuona changamoto kubwa ni kwamba ni wao wenyewe tu, improvement yao wachezaji mmoja mmoja inashindwa kukua.
Ni kwa wachezaji wenyewe. Kwa ufupi sasa Charles, Waziri Junior Shentembo naweza kuthubutu kusema anarejea kwenye ubora aliokuwahi kuwa nao au bado mapema? Kwa ufupi.
Na ni mechi ya 12, nadhani raundi 12 zilichezwa katika ligi. Unajua changamoto kubwa, historia ya nyuma inafanya unashindwa kuwapa dhamana wachezaji wetu wazawa. Of course hadi sasa nadhani ndo mshambuliaji mzawa mwenye goli nyingi, amescore goli 4. Na ukiangalia magoli ambayo anafunga Waziri Junior ni magoli superb, yani magoli ambayo unaona kabisa efforts anazofanya. Lakini changamoto kubwa sasa, kuna wenzia ambao kama namba zingekumbukwa walifunga idadi kubwa ya mabao kuliko hata ambao yeye amefunga ndani ya hizo mechi, idadi hizo ya mechi katika misimu kadhaa ya nyuma. Nakumbuka Lilant Lusajo asha kufanya kitu kama hichi, kuna kina Salim Waye, lakini mwisho wa siku consistency yao ikoje?
Kweli.
Kwa hiyo naogopa kumwekea dhamana Waziri Junior kwa kumpa moja kwa moja kwamba amerejesha fomu yake. Nadhani jambo yani anahitaji kutujibu ndani ya uwanja kwa kuwa na muendelezo wa kile ambacho anakifanya.
Shukran sana. Tanzania Prisons walikuwa mzigoni dhidi ya Coastal Union, miongoni mwa michezo pia mikubwa na ambayo ilikuwa ikifuatiliwa na wengi, wakiwa nyumbani katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya, wanapasuka goli 1-0. Bado Tanzania Prisons kuna changamoto sana. Ukiangalia michezo ya hivi karibuni, Coastal palikuwa pagumu sana pale kwake kwenye michezo ya nyuma, lakini siku hizi Tanzania Prisons ni kama ile tunasema picha yao ama picha ambayo watu walikuwa nayo vichwani kwamba unapoenda kukutana na Tanzania Prisons unakutana na timu moja ngumu sana au yenye safu ya ulinzi ngumu sana, ni kama inapotea hivi. Musikula.
Unajua Tanzania Prisons tangia msimu unaanza, mimi napenda sana kuangalia training ya timu, kwa maana ili upate radha ya timu inamaanisha unaiona ile wake up call yake tangia msimu unaanza. Na unapozungumzia michuano ya ligi hauwezi ukabahatisha tu ama ukajikuta unachukua tu ubingwa, lazima tuone dalili. Sasa dalili ya Tanzania Prisons unakuja kuitazama kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, kama tu benchi lake la ufundi limebadilika hata kabla ya raundi ya kwanza kumalizika, hilo ni swali.
Sinziro kachomoa
Hilo ni swali jingine. Lakini pia Tanzania Prisons ndio timu ambayo mpaka sasa ni miongoni mwa timu ambazo hazijapata first 11 yake. Yaani kila mechi unakuta kuna maingizo mapya, na hata ambao wanafanya vizuri wanaokuja kuingizwa kipindi cha pili katika mechi zilizopita, unakuta pia nao wanaanzia bench.
mapya.
Kwa hivyo bado Tanzania Prisons wana struggle katika ku maintain kikosi, kwa maana kutafuta kikosi cha kwanza, lakini pia wanajaribu kuondoka katika ule mtindo wao wa uchezaji. Yaani wanajaribu kuiacha ile falsafa yao ya Tanzania Prison ambayo tumekuwa tukiizoea ikicheza long balls, kupiga mipira mirefu na kukimbia kwa kuvizia counter attack. Wameacha hiyo falsafa, wanaanza kujaribu nao kufanyaje kucheza. Sasa changamoto kubwa inapokuja ni kwamba wanaadhibiwa katika magoli mengi ambayo hili ni goli la kona ambalo limefungwa na Coastal Union. Sasa utakumbuka pia kuna baadhi ya mechi ambazo walikuwa na nafasi kubwa za kufungwa kwenye mipira ya set pieces, na yote huwa yanachagizwa na wao katika kushambuliwa, alafu then inatokea golikipa anafanya save ama wao wanafanya save, inapatikana kona. Kwa hivyo mimi kwangu ukiniuliza Tanzania Prisons nafikiri katika mchezo huu waliweza kudhibitiwa sana na Coastal Union katika transition za kuna kuja kukaba. Yeah.
Haya, JKT Tanzania sare ya goli 1-1 dhidi ya Ihefu. Mechi dume sana hii. Ihefu wakiwa ugenini wana sare dhidi ya JKT Tanzania. JKT Tanzania mwendo ambao walianza nao ligi kuu licha kuwa walisare mchezo huu ni kama uko zigzag, lakini kama una drop hivi.
Yeah, ni timu mbili ambazo zilikutana, naweza kusema kwamba walikutana na Ihefu ambao licha ya kwamba haijawa na matokeo mazuri kwa maana ya mwendelezo wa matokeo mazuri, lakini bado ina quality kubwa. Vivyo hivyo kwa JKT Tanzania ambao ndani yake ina kina Hassan Dilunga, ina kina Maulid Hassan, ina wachezaji wengi wakubwa kina David Bryson ambao walikuwa Yanga.
Lakini wakina Dilunga sasa hivi hawajacheza muda kidogo,
Kwa
Dilunga ni injured player.
majeruhi.
yes, lakini ina kikosi ambacho kina wachezaji wazuri, kina Sixtus Sabilo, kina Edward Songo. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia unasema okay, ni timu ambayo inaweza kushindana. Kwa hiyo inaweza kushindana kwa sababu ya historia ya ubora pia wa Sixtus Sabilo ambao tunamfahamu, lakini pia ubora wa Edward Songo ambao mara kadhaa, misimu kadhaa alikuwa mfungaji bora wa championship, sio? Wanakuja kukutana na Ihefu ambayo inaweza ikawa na confidence zaidi kwa mantiki ya kwamba inaweza ikawa na wafunga wale Giants, imekuwa ikisumbua wale Giants, lakini haijawa na matokeo mazuri ya mwendelezo. Sasa shida ambayo inakuja ni kwamba timu nyingi zinakuwa na uwezo wa kupata matokeo, yani wanasema hiyo kwamba nifunge nikufunge, alafu hujui kesho utamfunga nani. Na mara nyingi kwenye, kwa mfano unapozungumzia timu ambazo zinawania kuwa mabingwa kwa mfano, zinakuwa predictable, zinaeleweka kabisa kwamba hii ikikutana hii itamfunga huyu, ndio sifa. Kwa hiyo na hizi team mid table kwa namna ambavyo Ihefu alicheza msimu uliopita, ulikuwa una expect pengine wangeweza kupata na ushindi, lakini Ihefu JKT Tanzania wakiwa Azam Complex wanaweza kuwasimamisha na kuweza kupata alama moja ambayo kimsingi sio mbaya sana kimahesabu, kwa mantiki ya kwamba inaweza kuwasaidia mbele ya safari.
Raundi ya 12 zimebaki mechi tatu tu tumalize mzunguko wa kwanza kuelekea kwenye mechi 15 za mzunguko wa pili. Kuna ambaye anafaidi hapa kunavyoona kwa kokota hizi moja moja?
Raundi ya 10 na 11.
10 na
Raundi ya 10 na 11.
Bado 12 hatujafika.
11.
Yeah.
Kuokota pointi moja moja, ujue kwa sasa hivi ukiangalia msimamo wa ligi yetu ulivyo, yani mtu ambaye anaweza kupata pointi 3 kwenye mechi moja ana nafasi kubwa ya kuruka nafasi 2 hadi 3 kwenda juu. Kwa mfano Geita Gold, nafasi ambayo alikuwa kabla mechi hizi mbili ambazo ameshinda na JKT na
Na Namungo pia.
Namungo, alikuwa chini kabisa, lakini ukimwangalia sasa hivi yuko juu, nafasi mid table pale. Kwa hiyo ni ligi ambayo kama una balance kwamba hupotezi mchezo, kitu cha kwanza hupotezi mchezo ni jambo zuri, lakini kama una nafasi ya kushinda, shinda.
Mfano nitakwambia kwenye mechi ya Ihefu, Ihefu angeweza kushinda. Kwa nini? Kwa sababu kuna nafasi ambazo walizipata zilikuwa clear. Nafasi alipata Mgunda Ismail dakika za mwisho kabisa akiwa yeye na lango, kwa sababu kwenye lango alikuwepo mlinzi peke yake, goalkeeper alikuwa shatoka, maana yake alikuwa yeye against mlinzi, lakini akapiga akakosa. Kwa hiyo wangeweza kushinda, lakini ndio hivyo, ukomavu na utulivu wa wachezaji
Kawakwamisha. Haya, mchezo mwingine mkubwa wa ligi kuu NBC ambao umepigwa wiki iliyotoka kumalizika ulikuwa unawakutanisha Dodoma Jiji ambao wao walimenyana na Singida Big Stars. Charles Abel. Ni Dodoma Jiji anacheza Jamhuri nyumbani kwao, Jamhuri Stadium Dodoma. Jamhuri ambapo aliminya dhidi ya Azam FC, miongoni mwa timu bora kweli kweli kunako ligi kuu NBC, lakini hatimaye anakuja kupasuka goli 2-1 kama amesimama hivi dhidi ya Singida Big Stars. Tunarudi kule kule kwamba kuna baadhi ya mechi pengine watu wanazikamia sana au bora pia walizidiwa kwenye mchezo.
Kwanza mimi neno kukamia napata shaka nalo kidogo Ken, kwa sababu siku zote nature ya timu ndogo, timu ya kawaida ya daraja la chini au la kati inapocheza na timu ya daraja la juu, let's say kama Azam, tunaamini katika hali ya kawaida Azam ubora wa wachezaji mmoja mmoja na hata matunzo yao na thamani zao haziwezi kuwa sawa na Dodoma Jiji. Kwa hiyo unafaa mwalimu kwa mwalimu yoyote au hata wao wenyewe wachezaji wanajua kabisa kwamba tukiingia tukiwa na level ya chini ya ubora, maana automatically watatufunga nyingi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo wakati mwingine hiyo hofu ndio inawafanya wajiandae vizuri kuelekea mchezo dhidi ya timu kubwa, na tofauti wanavyocheza na timu za kawaida ambazo wanaona ziko na level moja au level ya chini, kwa sababu wanaona kwamba ni size yetu, kwamba tunaweza tukapambana nao kwa ubora huu tulionao. Lakini wanapocheza na hizo timu kubwa wanajua kabisa leo na kwenda kumkaba Max Nzengeli na kwenda kumkaba Kipre Jr, ubora wake maana yake lazima nijiandae maradufu ili niweze kukabiliana naye, otherwise atananili. Lakini unapokuja kwa level ya Singida Fountain Gate, maana yake unahitaja miongoni mwa timu nne ambazo ziliwakilisha katika mashindano ya kimataifa, na hata ukiangalia aina ya sajili ambazo wamezifanya zina reflect kwamba hii ni timu ambayo bado haijafikia level ya kuwa giant katika soka la Tanzania, kwa sababu haijaachieve hayo mafanikio kiasi hicho kama Azam.
ya kimataifa.
Lakini ni timu ambayo ukiangalia kwanza ina wachezaji wenye experience, wachezaji wazuri, na hivi karibuni imempata mwalimu mpya ambaye huyu mwalimu mpya bado hajawa katika macho ya timu pinzani. Timu bado, unajua ligi ni tofauti na mechi za mtoano. Mechi ya mtoano timu inaweza kujiandaa kwa ajili ya mechi moja, lakini unakuta ligi hata Dodoma pengine hawakuwa bado wamelack, hawajapata muda wa kutosha kumtazama mwalimu.
Kwa kifupi ni kwamba unaenda kupigana na adui ambaye humjui vizuri.
Of course nadhani hii kwa namna moja au nyingine iliyokwamisha nani Dodoma, kama waliingia kwenye line ya adui ambaye bado hawajamfahamu vya kutosha.
Hivi neno kukamia kwanza, kwa mimi huwa naliona kwa mlengo mwingine.
Haya, Msikula
Yaani ukisema umekamia, maana yake huyo mchezaji yani umedhamiria kufanya jambo, ni kudhamiria.
kwa ufupi.
Yaani kwa hiyo wachezaji wanadhamiria kwamba hii mechi sisi lazima tushinde. Ni dhamira ambayo wako nayo. Kwa hiyo sio kukamia, lakini ni namna tu ambavyo wanajitune kisaikolojia kwamba hii mechi sisi kwa namna ilivyo tunahitaji ushindi, lakini sio kwamba wanakamia.
Kwa maana yake kudhamiria ni kila mechi unacheza unakuwa umedhamiria.
Ya, unadhamiria kuweza kupata matokeo.
Msikula unalikubali hilo?
Mimi naweza niko tofauti.
Haya bwana, wakati huo pia Msikula anatuambia kuhusiana na Geita na Namungo.
Kukamia.
Binafsi na mtazamo tofauti, sijui lakini kwa sababu Msikula naye atachangia kwa upande wake wakati anazungumzia Geita na Namungo. Bana, Geita mechi mbili nyumbani hajapoteza. Ameanza kurejesha kale kamsimamo kake na utawala wake akiwa kwenye mechi za Nyankumbu kwa sababu amekipiga dhidi ya Namungo, amefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Kabla ya hapo pia mchezo uliopita aliokota alama 3 nyumbani.
Mimi kwangu mimi nafikiri Geita Gold wameweza kutumia weakness kadhaa ambazo zinaonekana kwenye kikosi cha Namungo, na weakness hiyo kubwa ni kushinda kuwapa relief wale ambao walikuwa wakicheza mechi mbili mfululizo kwenye kikosi cha Namungo, na kuna muda uliona intensity ya timu ikaja ikashuka, lakini pia uwezo kaacha kusifia ubora wa Edmund John ambaye alikuwa akiwa anawasumbua sana Namungo akatokea maeneo ya upande wa kushoto, alifunga goli zuri sana. Kwenye hii mechi alijaribu kufanya mashambulizi mengi zaidi na walikuwa wanapenda kutumia upande wake kwa sababu kikosi cha Namungo kilikuwa kina pwaya kwenye upande wa kulia, lakini sababu kubwa zaidi ya Geita Gold kushika mchezo hasa kipindi cha pili mwishoni, kuna nafasi ambazo walizipata wakazikosa ni kutokana na level ya intensity ya Namungo ilipungua, na sababu ilisababishwa na nini? Kuna nyota ambao walikuwa wanabidi wapumzishwe ama wapumzike Wapate nafasi wengine kwa sababu walikuwa tayari washapotea, washashuka, ile energy ishashuka, sababu utakumbuka Namungo walicheza game dhidi ya Simba kupata sare, kuna game walishinda magoli 3, goli 1 dhidi ya EF kama utakumbuka. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa na wachezaji ambao intensity yao ishashuka. Kwa hiyo ilikuwa inabidi wape fursa wachezaji wengine waingie kwenye uwanja ili energy yao pia iwe level sambamba na Geita Gold. Yeah.
Sikula huyo amemaliza hivyo, lakini pia niko na Kashinde Fidely pamoja na Charles Abel. Jina langu ni Kennedy Moses, kipindi hewani ni dakika 90. Twende tukameze fundo la mate kwanza, tupumzike kidogo, tutarejea, usiondoke. Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tuendelee kuangalia yale yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani na kiufundi yanaashiria nini hasa kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata, tukitazamia michezo ama tukitazama michezo mikubwa iliyopigwa kwenye chaneli mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam. Tumetoka kuitazama ligi kuu ya NBC na sasa tukaangalia michezo mingine mikubwa ambayo ilipigwa katika kisimbuzi cha Azam, na hii karibu yote ilipigwa kwenye kisimbuzi cha Azam katika chaneli ya ZBC2 inayopatikana kwenye kisimbuzi hicho. Mchezo wa kwanza, CR Belouizdad walikuwa nyumbani dhidi ya wananchi Young Africans, walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0 na wananchi wakiwa ugenini wakapoteza mchezo huo. Sasa miongoni mwa mijadala mikubwa ni namna ambavyo Yanga walicheza ama waliukabili mchezo huo. Pengine tuanze kulitazama hilo. Kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana hasa kwenye mbinu ambayo ilitumika kwenye mchezo huo. Pengine nianze kwako, Charles Abel. Mara nyingi michezo hii ikichezwa kunakuwa kuna mijadala mingi hasa baada ya mechi. Unakuta mwalimu akianza kwa kudefend zaidi ataambiwa pengine kwa nini hakushambulia, ama pengine mbinu zaidi ya kulinda ukiwa ugenini, labda umiliki mpira zaidi. Yanga waliingia katika picha ambayo ukijaribu kuangalia hawakuwa wameogopa kwamba pengine hii mechi tutie vitasa vingi ama watu wengi ambao ni defensive minded, mpango ambao umekuwa mjadala mkubwa sana baada ya mchezo huo kumalizika. Wewe unautazama hivyo pia?
Nadhani kwa mtazamo wangu swala la kushambulia sio tatizo kwa Yanga. Lakini mimi nasifu ubora wa CR Belouizdad.
Kwa si kwamba Yanga walikuwa na shida kwenye kimbinu, ila ni ubora wa wapinzani.
Yes, of course, kwa sababu kama mpinzani anakuja na mbinu ambayo imekusurprise wewe, yani na wewe ukashindwa ku work out kwenye hiyo, yani kuidhibiti hiyo mbinu isikuathiri, maana yake hapo mpinzani pia alikuwa bora. Kwa hiyo ukiangalia katika huu mchezo mimi nilichokiona ni kwa namna gani CR Belouizdad waliitazama zaidi Yanga. Yani unajua kuna Mwalimu Gamondi amekuwa anaamini katika style ya kushambulia na ndio inayompa matokeo. Na kwa jinsi ambavyo yeye alistudy CR Belouizdad aliona kabisa kwamba ni aina ya timu ambazo anahitaji kwenda kuishambulia, kwa sababu yani naona ni timu ambayo anahitaji kwenda kuishambulia. Sasa CR Belouizdad wakaja na staili ambayo ikakubali kile ambacho Gamondi anakitaka. Yani wao ndani ya uwanja unao wakaja na mpango wao ambao kwamba Yanga kama watatushambulia tujilinde hivi. Sio, yani kwamba tukubali kumeza mashambulizi ya Yanga. Lakini tutumie udhaifu wa Yanga. Yani tutumie kushambulia kwa Yanga kuadhibu Yanga. Kwa maana gani? Ukiangalia Yanga ni timu ambayo inavyoshambulia wachezaji wake wa pembeni, hasa Joyce Lomalisa pamoja
Yeah, of course.
na Yao Kouassi Attohoula ni aina ya fullback ambao muda mwingi wanapenda kucheza zaidi mbele zaidi ya mstari wa katikati ya uwanja kwenda kwenye eneo la adui. Sasa kwa bahati mbaya sana wanapocheza katika mashindano yetu ya ndani wanakutana na watu ambao hawa exploit hizo nafasi ambazo wao wanaziacha pindi wanapoenda kushambulia, kwa sababu hatuna timu ambazo, hatuna wachezaji wengi ambao labda wana speed na uwezo wa haraka kufanya maamuzi.
Kushambulia.
Sasa CR Belouizdad walichokifanya kwamba tuache Yanga katika ubora wao, lakini sisi tuutumie ubora wao kuadhibu Yanga, kwa maana ya kwamba wachezaji wao wa pembeni wanapokwenda kushambulia, kwa sababu ni watu ambao mara nyingi wanapenda sana kusogea juu kwenda kushambulia, sisi tu exploit zile nafasi kwa kuweka mipira wale kwenye zile njia na tukimbie kwa haraka kwenda kwenye eneo la Yanga. Na ukiangalia hata aina ya mabao ambayo Yanga amefungwa ni matokeo ya wachezaji wake wa pembeni kwenda kushambulia.
Kwenda kushambulia.
Kwa hiyo binafsi, badala ya kuwa blame Yanga, nadhani CR Belouizdad tunahitaji kuwapongeza kwa sababu ndio timu ambayo imeexpose, yani imegundua weakness ya Yanga kwamba Yanga inaposhambulia inaacha maeneo fulani na tutumie kitu fulani. Ndio maana ukiangalia hata aina ya substitution ambazo mabadiliko ambayo CR Belouizdad walikuwa wanayafanya ni mabadiliko ambayo yanaonekana ni ya watu ambao wanakwenda kuexploit nafasi. Mtazame mtu kama Wamba nani Lionel, mchezaji ambaye alikuja na national team ya vijana ya Cameroon 2017. Ni mchezaji ambaye mara nyingi anakwenda kuiba katika maeneo. Ukimtazama Jalo yule kutoka Adrian Guardiola ni mchezaji ambaye anajua sana ambaye
Jalo
Guardiola.
ana maamuzi ya haraka katika kufanya, ana experience kubwa kwa ya kuexploit nafasi.
na experience kubwa pia.
Kwa hiyo mimi binafsi mtazamo wangu CR Belouizdad walikuwa ni bora zaidi kimbinu kuliko Yanga.
Kwa mjadala wa mbinu hapo si mkubwa sana.
Yaani
Mimi binafsi naweza nikawa niko tofauti kidogo na kuhusiana na mpango mama wa CR Belouizdad chini ya Marco Paqueta, kocha Brazil. Ilikuwa ni bato jingine kati ya kocha Brazil na kocha Argentina. Alikuwa ameenda kulipa kisasi cha Robertinho, Brazil mwenzake. Lakini namna ambavyo Paqueta alisoma mchezo ni baada ya dakika 15 za kipindi cha kwanza kumalizika. Na mpira wa miguu
Dakika 15 za kwanza walikuwa tayari washaruhusu goli moja Yanga.
Yanga. Sasa mpira wa miguu hauna mdundo mmoja, una midundo mingi sana. Na utabadilisha mdundo ikiwa ushamwona adui yako anadunda vipi kwenye uwanja. Dakika 15 za kipindi cha kwanza Belouizdad wa kwanza kukaba Kedi Moses walipeleka pumzi ya moto 15 minutes. Na makocha wote wa mpira wa miguu kama yuko nyumbani na anataka point 3 hawezi akaanza kupaki basi dakika 15. Lazima apeleke pumzi ya moto. Alafu alivyopata bao dakika 15 za kipindi cha kwanza akaangalia Gamondi anafanya nini. Atakuwa na mpango wa kukabia kwenye middle block ama low block, aweke timu chini, ama atashikwa na tamaa kwenda kusawazisha bao. Kwa hiyo alivyoona Gamondi kaingia kwenye mfumo kwenda kutaka kusawazisha bao, akasema okay, sasa hapa ndiko mimi ambapo nitakusubiria wewe uje nikufunge goli kwenye counter attack football. Na ndicho ambacho Paqueta alichokifanya. Baada ya kupata bao tu kama sasa sikilizeni, tunaweka timu nyuma kwa kiasi cha kwenye middle block, alafu tuwafunge Yanga kwenye transition. Na nitakumbusha kitu kimoja. Aina ya mashambulizi ambayo alikuwa anafanya Belouizdad ndio mashambulizi ambayo aliyafanya Yanga dhidi ya Simba. Copy and paste. Tunakuacha umiliki mpira, tunaenda kukufunga, si ndio? Na nitakukumbusha kitu kimoja. Michezo mitatu ambayo Yanga walishinda ugenini kwenye kombe la shirikisho. Michezo mitatu ya ugenini. Nigeria, kule Algiers pamoja na South Africa, sawa? Yanga alikuwa na asilimia 49 ya kumiliki mpira. Aliwacha wapinzani wafanyaje? Wacheze. Kwa hivyo kwenye mechi ya ugenini hii mechi ya kwanza aliacha ile system yake ya kukaba na kwenda kushambulia kwa kushtukiza. Kwa hivyo Gamondi aliamini kweli timu yake inaweza kwenda kushambulia, akaifungua timu. Kwa mimi ukiniuliza, nitakwambia Gamondi hakuwa na alikuwa kwa upande alikuwa niko sahihi, lakini lazima umpongeze Paqueta ambaye aliweza kusoma midundo ya Yanga baada ya wao kuruhusu bao, akaona na uthubutu kwenda kushambulia na akaamua kuweka timu yake hivyo. Yeah.
Kuna mjadala kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Kashinde, ni kweli kwamba kuna ubutu upo kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga pengine ukilinganisha na msimu uliopita, maana si kama nafasi hazikupatikana kabisa. Clement alikutana na kipa mara mbili, kuna nafasi nyingine ya tatu pia bado ilikuwa ina ugumu kwenye kuifunga, kwamba pengine aina ya washambuliaji wa Yanga ilionao hivi sasa ni tofauti pengine kama na alivyokuwa Fiston Kalala Mayele kwenye nafasi mbili au tatu hawezi kukuacha, lakini sasa hivi ni kama kuna ugumu. Mjadala mkubwa huko mtaani umekuwa ni huo, na wewe una mtazamo huo?
hapo shida ni daraja. Wana Mzize ni mchezaji mzuri, lakini kwa daraja la wachezaji ambao walikuwa wanakwenda kukabiliana nao walikuwa wa daraja kubwa sana kuliko yeye. Uelewa wao wakati wa kujilinda, yani kuimplement zile mbinu za mwalimu wakati wa kujilinda, kutoacha nafasi kubwa, ilikuwa ni kubwa sana, na ndio maana ukiangalia kwa kiwango kikubwa Yanga wamejaribu kupiga mashuti nje ya 18.
18.
Kwa nini?
Japo kwa mimi upande wangu ukiniambia Mzize na Musonda, nadhani Mzize pengine ndo alikuwa na usumbufu mkubwa zaidi kwa wale jamaa ukilinganisha na Musonda licha ya uzoefu alionao.
Ni kweli kwa sababu Mzize amekuwa ni mchezaji ambaye ni aggressive, yani ana nguvu kimsingi, mnaweza kushindana kwa nguvu, mnaweza kukimbia, lakini pia ana element za sio pasa kivile, lakini kuna pasi ambazo walau anaweza akazifanya. Pia ni mzuri pia kwenye mipira ya kichwa kama ambavyo yuko Musonda. Lakini kitu ambacho nakizungumza hapa mimi ni kwamba ni wachezaji wazuri, lakini kwa daraja la wachezaji ambao walikutana nao walishindwa kuonyesha ubora wao. Kwa hiyo hapa zaidi tuwasifu Belouizdad kwa namna ambavyo waliweza kuimplement mbinu ya mwalimu wakati wa kujilinda. Yanga ilivyocheza ndivyo ambavyo imekuwa ikicheza kwenye ligi. Imekuwa ikiacha nafasi kwenye maeneo ya pembeni, hata kwenye ligi wanafanya hivyo hivyo mechi karibu zote. Lakini kwa nini kwenye ligi hawafungwi? Kwa nini wameenda kufungwa CAF Champions League?
Daraja la wachezaji. Kwa daraja lile ni kubwa. Wakati unafanya makosa kama wakati
Kwamba Simba haina wachezaji wa daraja hilo la kuexploit zile nafasi, Singida haina wachezaji wa daraja hilo la kuexploit zile nafasi, au ni siku hiyo tu mambo yalikuwa magumu?
okay. Naomba nikujibu.
Kwa sababu nikijaribu kuangalia kwa hicho ambacho unakizungumza, hata ubora pia wa watu ambao wamecheza kwenye hizo nafasi, mtu kama Yao Kouassi amekuwa kwenye ubora mkubwa sana wakati timu
Kabisa.
Sasa
Kenny,
inashambulia, yupo nyuma, yupo.
mimi naweza ngamsaidia Michael.
naomba nikujibu. Naomba nikujibu.
Simba wanacheza katika staili gani? Sio, unanielewa? Umezungumzia Singida ambao pengine nadhani kama inaanza na midfield asilia, midfield viungo watano ambao katika kiasili kiungo kuna karakta za winga au za mshambuliaji anakuwa anafanya nini?
Yeah, kina Maruf Tchakei, kina Duke Abuya.
Anazikosa. Kwamba sisi lengo letu tunakwenda kudominate katikati, sio kwenda labda ku stretch, ku expand uwanja na ku explore hizo nafasi ambazo. Kwa hiyo nadhani ni style. Inawezekana inao watu wa aina hiyo, lakini wao wanachezaje? Lakini pia
Charles Baadhi.
Na kwenye hilo
ukiangalia kasi.
Charles Baadhi.
naomba nikupe mfano wa mchezo ambao umeugusia wa Simba.
Je, sasa umetolea mfano wa Simba. Nadhani kama unakuja kutupeleka kwingine. Je, ukiangalia huo ubora wa sasa hivi wachezaji wa Simba wanaendana na ubora wa wachezaji wa Belouizdad?
Wa Simba.
Lakini goli Kennedy la design hii amefungwa Yanga.
Sasa amefungwa
Kafungwa dhidi ya EF goli la pili la Charles Ilanfya.
magoli mengi ambayo Yanga ameruhusu. Sikia ngombe.
Ilikuwa ni counter.
Magoli mengi ambayo Yanga ameruhusu kwenye michezo hivi karibuni ambayo mimi nilikuwa nayatazama. Mengi yalikuwa ni set pieces. Hilo ambalo umelizungumza, anachokizungumza Charles huenda akawa na hoja. Kwa sababu gani? Magoli mengi ambayo tumeshuhudia Yanga akifungwa hayajawa ya mlengo huu ambao wametumia wings. Lakini swali langu hapa lilikuwa ni kwamba je, kwa maana yake kwenye ligi bado hatuna ubora wa mawinga ama pengine mifumo ambayo
Kwani ukitazama kwa mfano kama game ya Azam, penalty ya bao la kwanza ilitokea wapi? Ilitokea katika mazingira gani? Mpira unaikwa mgongoni, Mwamnyeto anajikuta yuko out, analazimika kwenda
Watu wanapita.
Bao la pili, bao la pili.
kukava nafasi ya mtu.
Na
Unaona, ukija kwa mfano amezungumzia game ya EF inaikwa mgongoni
EF goli la pili. Yeah.
Chazilampia.
Ilanfia. Ukija kama bao la Jibril Sila, matokeo ilikuwa yani
Haya, tumalize na hili mjadala wa Yanga. Charles, ni kweli kwamba ukimficha Max, ukimficha Pacome, ukimficha Azizi, Yanga imeisha? Ni kweli?
Katika yani lazima tuwe wa kweli kwamba hawa jamaa sasa hivi ndio ubongo wa Yanga. Yaani namba zinazungumza hivyo na hata performance ya uwanjani namna wanavyocheza hakuna ubishi. Na ukiangalia daraja la wao watatu na daraja la wachezaji wengine ambao labda lese wako wanatokea wako benchi Yanga, ni vitu yani ni vitu yani ni kuna yani kuna ombwe kubwa sana katikati yao.
Ardhi na mbingu.
Mimi binafsi ndio maana nikasema kwamba end of the day nawapongeza CR Belouizdad kwa sababu ukiangalia siku ile wanajua mtu kama Azizi ni mtu ambaye anajua sana, amekuwa anaweza kupiga kutoka nje.
Waliwawekea watu wanne pale katikati.
Walichokifanya wanahakikisha Azizi kuwa hawampi eneo kubwa la kucheza. Ukija kwa Max Nzengeli hawampi space kubwa, eneo kubwa la kucheza. Ukija kwa Pacome nao walikuwa hawampi mpaka wanamlazimisha Pacome anashuka sana chini ili tu kutafuta kupata eneo kubwa la kucheza. Kwa hiyo end of the day uko sahihi kabisa kwamba kwa sasa hivi Yanga ukifanikiwa kuja na mpango wa kuwadhibiti hao watu watatu, unakuwa yani unaiweka Yanga katika wakati mgumu sana.
Shughuli imeisha. Haya, tuangalie msimamo wa kundi ulivyo mpaka hivi sasa. Ni kuambie tu kwamba baada ya mchezo ambao Yanga alicheza dhidi ya CR Belouizdad na michezo kadhaa ambayo ilipigwa ikiwemo Al Ahly dhidi ya Medeama, hivi ndivyo ambavyo kundi linaonekana mpaka sasa. Al Ahly kinara akiwa amejiokotea alama 3 kwenye michezo ya kwanza. CR Belouizdad pia mchezo dhidi ya Yanga alishinda, nafasi ya pili alama 3. Wananchi Young Africans kutokana na idadi ya magoli walioruhusu kila mmoja ni kama ambavyo unaona, Wananchi nafasi ya 3, Medeama nafasi ya 4. Mchezo unaofuata Young Africans watakuwa mzigoni dhidi ya Al Ahly na watakuwa nyumbani Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Na tusisitize kitu kimoja.
Wakati huo pia
Yanga na Medeama wanalingana kila kitu.
miongoni mwa mijadala mikubwa bana sasa hivi ni kwamba namna ambavyo Yanga amecheza kwenye mchezo uliopita ni kama imezua mjadala mkubwa sana kuelekea mchezo unaofuata. Kwa nini? Dhidi ya Al Ahly.
Ya, mimi binafsi naweza nikasema ni mechi tofauti. Yaani ukisema uichukue mechi ya Belouizdad, game plan ya Gamondi approaching, ulete kwenye uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly, ukajaribu kufanya kutaka kugesi ama nini, mimi nafikiri itakuwa ni game tofauti zaidi.
Msikula, mimi nikiona nikitazama simuoni Gamondi, nadhani ni aina ya walimu ambao akiwa na first 11 yake mabadiliko yake si makubwa sana. Naona kama vile Yanga ikiingia kwa kiasi kikubwa kama ambavyo ilikuwa mchezo wa kwanza, kama mabadiliko yatakuwa kidogo sana.
Yaani Unajua, wewe umezungumzia kwenye upande wa squad, si ndio? Squad is of course squad sioni kama kutakuwa mabadiliko ya squad. Ila
Kwa kitakachobadilisha upepo siku hiyo labda ni quality na ubora ambao wachezaji watakuwa nao siku hiyo usiku.
Mbinu.
Tunazungumzia sasa hiyo game plan ya Al Ahly na hiyo approaching yao na Namna ambavyo watakuwa wanajaribu kuona kuiataki Yanga, sababu si ndio mlango mkubwa. Na unajua hii mechi mimi ambavyo naenda kuitazama ninapatwa sana na wasiwasi kwenye eneo moja kubwa sana.
Eneo lipi?
Unajua unapokuwa ugenini, hasa kwa timu za ukanda wa kaskazini, wanakuwa na nidhamu kubwa sana ya kwenye ulinzi. Yaani game plan yao moja inakuwa kwanza kuhakikisha kwamba defensive yetu inakuwa iko very solid, si ndio? Alafu tunaenda kuwashambulia kwa staili gani? Sasa kitu ambacho walifanyiwa Yanga na Belouizdad ni kwamba Belouizdad aligeuza. Yaani mpango wa ugenini kaweka nyumbani. Sasa kwa Yanga akija nyumbani sioni kama anaweza akasema okay, wacha nichukue timu niwe nashambulia Al Ahly kwa kupokonya mpira katikati ya uwanja. Naamini atatamani kumiliki mpira moja, na naamini kwamba atatamani kwenda kuiattack Al Ahly kwa kila muda. Mimi naweka tu angalizo. Ni lazima Gamondi na kikosi chake wajue kucheza na midundo ya mechi. Na hichi ni kitu cha muhimu sana kwenye mpira wa miguu, Kennedy Moses. Na hata ukifuatilia Al Ahly dhidi ya Simba kwenye African Football League, wakati ambapo walikuwa wakiruhusu bao tu, muda huo wanabadilika haraka sana, wana react kwa kiasi kikubwa. Sababu mdundo wa mechi tayari upo chini yao. Kwa hiyo lazima hakikishe, na mechi ya Al Ahly naona kabisa kwamba yes, wao watakuja na mpango huo. Wataiweka timu kwenye middle block, wanajua na kina Percy Tau, kina Leda Slimi, kina Ashfa watoka kwenye maeneo ya katikati na upande wa kulia na kushoto. Kwa hivyo watakuwa na spidi kubwa sana. Na magoli ambayo amefunga Medeama, kama ulipata kuangalia ile mechi, ilikuwa ni magoli ya counter, magoli moja la Pesaro kwa la counter. Kwa hivyo utaona wana kasi kubwa wao pia kushambulia maeneo ambayo watakuwa nacho wazi. Kwa hiyo lazima pia Gamondi aweze kuiangalia hilo kwa kiasi kikubwa, kama ataweza kubato nao katikati ya uwanja ambako ndio walikuwa wapo wengi zaidi Al Ahly, nafikiri anaweza akaweka mechi katika mikono ya Yanga. Yeah.
Haya, Simba Sports Club waliminyana na ASEC Mimosas wakiwa nyumbani Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ngoma ilipigwa, lakini mjadala mkubwa ulikuwa ni mabadiliko makubwa ya kikosi ambacho kimeanza. Pengine kwa siku za hivi karibuni haikuwahi kushuhudiwa Simba ikiwa nyumbani ikianza na watu ambao ni defensive minded kwenye kikosi saba kasoro watatu tu ndio ambao wana akili zaidi ya kushambulia. Michael Fidely, mpango ulikuwa nini wa Matola na benchi lake?
Kwa namna ambavyo kikosi kilipangwa, hakina tofauti kubwa na tulivyoanza kwenye national team sisi na Morocco, sio?
Na Morocco.
Aina ya wachezaji ambao mwalimu aliselect, mpango wake kwanza ulikuwa ni kutoruhusu bao, kwa sababu unapokuwa na wachezaji ambao jukumu lao la kwanza ni ulinzi, maana yake unakuwa unakusudia kwamba usifungwe, lakini pia upate mabao sasa ambao unaweza ukayalinda vizuri, na Simba imekuwa na shida hiyo ya kufungwa. Bila shaka inaweza ikawa ni hofu ya wao wenyewe kwamba okay, tumekuwa tukiconcede sana mabao, tunafanyaje? Kwanza tuweze kuweka watu ambao wanaweza kuzuia, na ndio maana tulimwona Che Malone akicheza kwenye eneo la kiungo, sio kitu ambacho kimsingi kilikuja kuleta balaa kubwa kwa sababu ya Che Malone ni mtu ambaye anapenda sana kukaa na mpira na akawa anajikuta anapoteza sana mipira, kitu ambacho pia kilikuwa hatari kwa Simba. Lakini pia wakaanza pembeni na bwana mdogo
Mwenda.
Mwenda Israel ambaye naye kuna makosa ambayo alikuwa anazungumza mwandamizi hapa kwa Mtibwa, maturity yao sio kubwa, na kwa Mwenda pia alionekana namna ambavyo alikuwa akilazimisha kurejesha pasi za nyuma ambazo zilijaribu kuigharimu timu, na hiyo ikawa ni shida kwao. Lakini pia ni Simba ambayo imeendelea pale pale kwenye ugonjwa wake wa kuconcede bao, licha ya kwamba ameamua kuja na watu wengi, lakini haikuzuia. Na shida kubwa ambayo mimi naiona ni shida kubwa ni utimamu wa mwili wa wachezaji. Katika utimamu wa mwili ndo kuna kila kitu, yaani mbinu za mwalimu hazifanyi kazi pasipo wachezaji ambao wako fiti, sio? Wachezaji hawezi kukimbia kama, kwa sababu mwalimu unaweza kusema okay, Kibu Dennis kimbia, na nahitaji mawinga wangu wakimbie, lakini hawapo fiti, hawezi kukimbia. Na ndio maana ni Simba ambao unaweza kuna wakati ulikuwa unaona wachezaji wanne hadi watano wako eneo moja, yani ile movement kabisa unaona wamechoka, ile anatoa pasi anaenda kuiomba sehemu fulani, hamna, wako eneo moja. Kwa nini? Wamechoka. Ndio hiyo ambayo nasema fitness, na hiyo inakuja ni matokeo ya vitu vingi. Pengine namna ambavyo wanafanya mazoezi, kwa maana ya mwalimu wao wa viungo ambao anawafanyisha mazoezi, inaweza ikawa ni shida, lakini pia Wanatumiaje muda wao mwingine, kwa sababu wachezaji pia kama unafanya mazoezi alafu upate muda mwingi wa kupumzika, bado pia ni shida. Unaweza ukajikuta unaingia uwanjani umechoka. Mazoezi umefanya ndio, lakini unafika uwanjani umechoka. Kwa nini? Ulikuwa somewhere.
Kwa niaba ya watazamaji, hebu Charles Abel tutafsirie zaidi. Anachokizungumza Michael anamaanisha nini? Yaani kwa lugha nyepesi.
Sasa kazungumza,
Maana amesema kuna uchovu kunaonekana. Watu wanakaa kwenye makundi kwa muda mrefu ambao unaona kabisa movement zile kilomita za kukimbia uwanjani ni chache. Amesema kuna side nyingine iangaliwe, huenda mtu anakuja amechoka na nini. Anamaanisha nini Mike?
ametaja hapa kupumzika.
Kwamba wachezaji wapumziki.
Unamaliza mazoezi saa 11 jioni au saa 12. Unarudi labda nyumbani au kempu, then
Unaenda kwa Shabani,
unajiandaa labda unakula, baada ya hapo unaondoka labda unakwenda sehemu ya starehe, unakaa mpaka saa 11 alfajiri.
kwa mshikaji wako.
Maana yake automatically lazima utapata hangover kwanza. Kwa hadi unarudi tena uwanjani, yani kuna kitu lazima utakuwa, yani usingizi ni kitu kikubwa sana, na binadamu anasema anatakiwa alale masaa yasiyopungua 8.
Yeah.
Huyo ni binadamu wa kawaida, lakini kwa mwana michezo maana yake unatakiwa upumzike sana. Let's say kuna wachezaji wengine hawatengenezi trend ya kunywa maji, ambao tunasema maji yanafanya mwili uwe yani unatoa taka mwili, lakini pia inatengeneza
Unatoa taka mwili sana.
Circulation ya damu pia inakuwa kubwa.
circulation ya damu, lakini pia inatengeneza balance ya mwili.
Yeah.
Maji yanatengeneza balance ya mwili. Lakini pia wengine ni ngono zembe.
Yeah.
Kwani dhambi?
Ngono zembe.
Yaani kwa
Ishakuwa zembe.
Ngono zembe.
mchezaji
Ishakuwa zembe. Yaani ishakuwa zembe tayari ni zembe.
Ngono zembe. Yaani ukishaweka neno ngono zembe automatically.
Mi Kennedy Moses, unajua tutazungumza ndani na nje.
Inakuwa changamoto. Lakini kuna wakati sasa unakuta mchezaji anakaa kambini hata siku 3 4 hajatoka, wamefungiwa kambini.
Kwa yani unajua mimi ukikuja kuniambia masuala ya fitness, si ndio?
sio bongo.
Utimamu tabia za nje ya uwanja, sijui haya yote ambayo yanazungumzwa kwa upande wa klabu ya Simba na
Tabia za nje ya uwanja.
Swali alikuwa swali, yani wewe unataka kutuchonganisha. Swali ambalo liliulizwa. Hebu kwanza kuuliza, ngoja kwanza. Yaani lazima tuliweke sawa hili. Swali lililoulizwa, huyu alizungumzia mchezaji, yani vitu gani ambavyo vinaweza kufanya mchezaji
Vikamfanya utimamu wa mwili
Na mimi
utimamu. Ngoja basi, swali kwa linahusu
ukashuka.
sijaenda huko.
utimamu wa mwili. Haikutajwa klabu.
Ama mimi sijaenda huko.
Maana umesema hapa hoja yako umekuja kuingizia Simba.
Sawa Charles.
Hapa tunazungumzia utimamu
Haya Charles, subiri kwanza amalizie.
Ngoja
Charles subiri
wa mwili,
kwanza nimalizie.
kwanza.
vitu ambavyo vinapelekea
Huyu amezungumzia vitu vinavyoweza kufanya utimamu wa mwili wa mchezaji
Sawa. Charles subiri kwanza.
utimamu wa mwili ushuke.
visiwepo. Wewe unakuja kutuchonganisha sisi tuonekane kama tumesema Simba.
Charles subiri kwanza. Charles subiri. Subiri kwanza Charles, nitakuruhusu kuzungumza, subiri kwanza.
Shika livoli yake ndugu yangu.
Haya malizia ulichokuwa unakizungumza.
Mimi nimetoka kabisa huko kwenye mada yao walizozitaja.
Malizia sasa, nimekulinda, malizia ulichokuwa unakizungumza.
Kwa hiyo wala tulie.
Malizia.
Mimi nimezungumzia fitness, sawa, nimezungumzia level ya utimamu wa mwili, si ndio? Ndio maana nimegusia mimi. Na ndio ambayo imekuwa ikitajwa kwa klabu ya Simba, si ndio? Nimekutaja mambo hayo tu. Sawa. Na swali kubwa kwamba kwa nini Simba amekuwa akichoka sana kipindi cha pili, si ndio? Na magoli mengi yameruhusu zaidi kipindi cha pili, si ndio? Sasa the concept ambayo mimi nataka kuizungumzia hapa ni kwamba walikuwa walijiandaa vipi Simba pre-season? Kuona kimafungu kwenye pre-season ilikuwaje? Utimamu wao kufanya mazoezi magumu, maana ndio wakati wa kufanya mazoezi magumu kwenye pre-season, si ndio? Huwezi kufanya mazoezi magumu wakati mechi zinaendelea. Simba amekuwa na mechi nyingi sana hapa kati. African Football League, mechi za ligi, zinaanza ligi ya mabingwa, si ndio?
Labda hiyo nitaka kusema kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka, waliokuwa wamechelewa pre-season kwenye ile first 11 ile, wengi waliwaiwai, wengi waliokuwa wamechelewa pre-season walianzia bench.
Ya, na sina ambao wanacheza, nazungumzia pia walijiandaa vipi kwenye physical, kwa sababu kwenye kitu cha kwanza kabla ya kuweka system ya uchezaji ni physicality ya timu, si ndio?
Yeah.
Muscles zako umeziandaa vipi ili uweze kuepukana na injuries na vitu, si ndio? Sasa hii Simba ambayo tunaizungumzia sasa hivi ambayo kipindi cha pili inakuwa inachoka na unaikuta timu anakaba mtu mmoja, na kwa nini akitoka Kibu Denis timu inakuwa inakosa balance ya kufanya ulinzi? Kwa nini watu hawakimbii uwanjani? Hao ndio masuala bidi tuangalie, kwa sababu ukifuatilia training ya Simba ndani ya uwanja unaona wanaokaba ni wachache, wanaokimbia uwanjani
Sasa
Mimi
wachache.
hapo
nina swali.
Sasa acha nimalize.
Haya, kwa ufupi, subiri kwanza.
Na mimi nina swali.
Acha nimalize.
Ngoja.
Utazungumza Michael, subiri
Acha nimalize.
Mimi nina swali.
kwanza.
Acha nimalize kwanza.
Mimi nina swali.
Subiri kwanza Musikula, utananili. Uliza unachouliza kwa sekunde chache.
Unaniuliza mimi?
Swali langu mimi ni moja.
Moja kwa moja kwenye swali, muulize Musikula.
Swali langu ni moja. Yeye amezungumzia kuhusu pre-season kwamba fitness ya msimu inatengenezwa pre-season. Hivi kweli tunaamini kabisa kwamba fitness ambayo inatengenezwa mwezi wa 7 inaweza ikakaa mpaka mwezi wa 12 Disemba?
Kwangu mimi naamini kama mtu akifanya vizuri, lakini awe na mwendelezo, sio kwamba afanye ile afu aache.
Ano, mimi from what I know, yani kwa ninachojua mimi, Fitness inatengenezwa, lakini kadri msimu unavyozidi kwenda, na ndio maana kuna kuwa na kocha wa viungo.
Ni routine, si ndio hivyo?
Si unaona wachezaji wanaenda gym.
Ikiwepo
Yes, kila siku.
sasa hiyo anacho
Sasa ndo tunapokuja kwa mfano tunazungumzia kwa mfano Simba. Yaani kwamba hakuna uwezekano tena ya wachezaji wa Simba kuwa fiti yani kwa sababu hawakuwa fiti kwenye pre-season, hawawezi kuwa fiti tena mpaka Januari.
Hapana, hapana, hilo hapana. Hilo hapana.
Unajua
Inawezekana, lakini sasa hapo maana iwe jitihada binafsi na ratiba, ambayo ratiba most of the times maana itakuwa ni ratiba ya pamoja, maana ujiongeze wewe.
Kwani hatuzioni timu zingine zinafanya mazoezi ya fitness katika wakati ligi inaendelea?
Jitihada binafsi kocha eti au wengine fitness wameipata wapi?
Kwa sababu mimi ninachojua, unajua ngoja nikwambie, fitness sio kama msaafu au Biblia kwamba ukishaipata
Kwa sababu yeah, kweli
suna
Julai kwamba inakaa moja kwa
inakuwa ya moja kwa moja, hapana.
Imeisha hiyo.
moja, kwa sababu kuna
Haya bana, muda
Yani
kipindi wachezaji wanapitia.
unakimbia sana, tuangalie msimamo wa kundi. Maana hapa nikiwachia jamaa wabishane hawa tutamaliza kesho. Bana, huu ni msimamo wa kundi B, Jwaneng Galaxy. Shughuli sana. Unajua asotarajiwa ametarajiwa kwenye ile group bana. Asotarajiwa ndo amekuwa kinara. Tuitazame tena upya kundi. Jwaneng Galaxy ndiye kinara kwenye kundi hilo akiwa anaongoza kundi baada ya kumpasua Wydad Athletic Club akiwa ugenini. Ni kundi ambalo lina Jwaneng ambao wako nafasi ya kwanza, ASEC Mimosas baada ya kupata walau alama moja ugenini dhidi ya Simba ndio nafasi ya pili. Simba nafasi ya tatu kwa alama yake moja. Wydad mpaka sasa hana alama hata moja. Yaani kama ingekuwa ndo mechi 3, 4, 5 mtu anaangalia hivi angeshangaa, hey, imekwaje?
Jwaneng ataweza kushikilia.
Issue ni kwamba Jwaneng ataweza kushikilia bomba, lakini pia Simba game zinazofuata ni dhidi ya Jwaneng ambaye amempasua Wydad ugenini.
ataweza.
Itakuwa game ya aina gani? Fidely.
Ni mechi ambayo itakuwa ngumu especially kwa Simba kutokana na historia ya matokeo ambayo amekuwepo nayo, na bila shaka kama alivyosema, aliwahi kusema mwalimu wa ilikuwa ni Namungo, sio kwamba waliangalia Simba na concede na mazoezi yao yakaanzia pale, na bila shaka hata Jwaneng Galaxy wanapofanya research yao kuelekea mchezo huu watakuwa wanaangalia kwa nini Simba ina concede na wao wafanye nini ili waweze kuja kupata bao nyumbani, na wao watakuwa nyumbani na wao watakuwa comfortable zaidi kwenye uwanja wao wa nyumbani. Simba wamekuwa hawana matokeo mazuri ni kweli, lakini bado wanayo nafasi ya kuweza kubounce back na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo. Tumeshuhudia baadhi ya vikao vikifanyika, bila shaka vina mlengo wa kuwajenga wachezaji, kuwaweka sawa na wana kumbukumbu nzuri ya msimu uliopita. Michezo miwili ya kwanza wakufanya vizuri, baadaye wakachanganya wakaenda wakapata ushindi hapa nyumbani.
Kwenye hizo kumbukumbu nzuri pia wana mbaya dhidi ya hawa Jwaneng.
Yes, nazungumzia msimu uliopita, yani walivyoanza msimu mechi mbili hawakupata matokeo mazuri, sio?
Za awali, yes.
Lakini makundi walienda. Maana yake Simba pia bado wana hiyo nafasi ya kuweza kuclick kuanzia mchezo wa Jwaneng na wakaweza kwenda mbele.
Simba msimu uliopita alienda makundi baada ya kuchukua alama 6 dhidi ya Vipers baada ya zile za kwanza ambazo alipoteza, na hapo ndipo safari ilinyenyuka nyuka kidogo. Ukiwaona wapinzani wa kundi hili Musikula, unaona urahisi wa namna hiyo au ugumu bado upo?
wapinzani wa kundi hili ni wapinzani tofauti na wa msimu uliopita. Yaani huo ndio uhalisia, na nafikiri huo ndio wakati muhimu na nyakati pekee ambazo Simba anatakiwa atunishe misuli yake na aonyeshe kwamba ana uwezo mkubwa wa kufanya, kwa sababu kama aliweza kufanya msimu uliopita katika ladha tofauti, hii ni ladha nyingine kabisa. Kwa hivyo mimi nafikiri kwangu mimi kinasema kila nyakati ngumu ndio inabidi uchukue kama fursa. Mimi nafikiri hii ndio fursa ya Simba Sport Club. Kwa hali jinsi ambavyo watu wanaichukulia hivi, ndio nyakati ambazo Simba wanatakiwa waonyeshe kwamba wao wana class ya aina gani kucheza African Football League kwa sababu ya class ambayo walionyesha. Kwa mimi naona hicho ndio kipindi pekee ambacho uongozi wa Simba na benchi la ufundi la Simba hadi wachezaji ndio nyakati ambazo watakiwa waonyeshe kwamba wao wana class ya aina gani. Kama wakishinda kutuonyesha kwenye hali ambayo wapo nayo sasa hivi, basi itakuwa ni wakati mgumu sana kwao.
Charles Abel, tukiwa tunamaliza, Simba ana safari ngumu kiasi gani kutoboa robo finali kwenye kundi hili, hasa kwa namna ambavyo umezitazama timu zote kwenye michezo yao ya kwanza?
Simba ana nafasi finyu mno.
Finyu.
Sisemi haiwezekani, lakini inawezekana, lakini nadhani Simba ana nafasi finyu.
Kwa nini finyu?
Kwa sababu kwanza unajua silaha ya Simba ni uwanja wa nyumbani ambao tayari ameshaangusha points. Lakini wasiwasi wangu mkubwa ni ratiba ambayo iko mbele yake. Tumezungumzia msimu uliopita alianza kupoteza mechi mbili, lakini akacheza na nani katika hizo mechi zilizofuata? Anacheza na Vipers ambayo ni jirani yake, timu ambazo zinajuana na anaona ni size yake.
Zinajuana.
Then mechi ya tatu ikawa dhidi ya Horoya ya Guinea nyumbani, ambayo ndio ikaamua feti yake. Anashinda, anakusanya pointi 9, anapata mechi tatu mfululizo. Lakini ukiangalia kwangu mimi, mtazamo wangu, mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy ni mechi ngumu mno pengine katika kuliko zote ambazo Simba amewahi kucheza katika historia yake, kwa sababu anakutana na mtu ambaye tayari ameshashinda Naye mwenyewe ameshatoka kuangusha points nyumbani. Maana yake ni kwamba baada ya Jwaneng Galaxy kucheza naye Simba away, ana mechi mbili dhidi ya back to back.
Wydad.
Unaona ugumu ulipo eh?
Bana, kundi ni dume kama alivyomaliza mwandamizi Charles Abel. Mimi ni nani ni comment chochote eti kaka? Si shughuli imeisha. Tukalale. Bana, shukrani sana kwa wote ambao mlikuwa nasi. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Michael Fidely pamoja na Leonard Musikula. Kila laheri wananchi pamoja na Simba kwenye michezo ambayo inafuata. Sisi kazi yetu ni kutazama, kwa sababu show zikiwa zinapigwa za CAF tunaburudika. Producer ameniambia nisipomtaja kesho anileti tena. Mwakalobo Galugano ndio mteuzi wetu wa leo.
Kalobo huyo.
Ameniambia kesho nisipomtaja leo, kesho shughuli yangu imeishia hapa.